Mbele za Bwana. Umetukuzwa mbinguni na duniani. Asante kwa sababu ya sadaka ya Yesu kutupa sisi kwamba iwe ndio kielelezo. Yeye aliyejua uchungu, yeye aliyeumeza uchungu wote wa mauti katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa ajili ya jambo hili lililotokea. Mungu umeendelea kuwaganga, umeendelea kutuganga. Asante pia kwa ajili ya baba yake wa kiroho, ameondokewa na kiungo chake, mwanajeshi amefia vitani katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mke wake.
Mzito huu, msiba huu unaleta ugumu hata kuanzia wapi utaanzia wapi, lakini ninayo maneno mazuri kwa ajili yako, utajua kinachoweza kusemwa hapa. Nitaanza kusema kulikuwepo na mfalme Sauli nyakati zile alipokuwa anapigana, ana vita. Siku moja vita vilikuwa vimepigwa, anashinda, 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 lakini siku moja alikuta wamemzingira kila kona. Akiangalia huku anaona wamemzingira. Bwana akasema, alikuwa na mbeba silaha wake, akamwambia, naona hapa nimezungukwa, naomba niue. Sauli akasema niue. Yule mtu akaona shida kumuua mfalme Masihi wa Bwana. Akasema sasa, akamwangukia yule akamuua, naye akachukua fumo lake akajangamiza, akasema sitaki Wafilisti wachafue mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yapo yanazungumza, yana vitu vyote katika Biblia. Kwa hiyo alikufa kifo cha ushujaa, hakuuawa na watu waliokuwa wanamuwinda, alijiangamiza mwenyewe kwa kuona kwamba wasimkamate wakati yuko hai. Haleluya, haleluya. Na tunasimama na Zakaria. Zakaria ni mchungaji ambaye amejenga hili kanisa, aliona watu anawahubiri, nilikuwa nasikiliza watu wamepata, walikuwa ni watasa, anawaombea wanapata watoto. Zakaria amefanya kazi nzito kabisa, lakini amefikia, anaamua wakati anapigana vita vyake vimeangukia pabaya katika watumishi wengi. Inakuwaje? Watasemaje? Nitasema neno la Mungu, niko vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye msiba ni mkutano wa bure, lazima tuliseme neno la Mungu. Hata Zakaria akifa, bado wachungaji wanapigana, wanavita, wanampinga shetani. Tunapozungumza habari hizi tunakataa kweli, mtu usijizuru, lakini ukifanyika hivyo hatuwezi kusema kifo ni kifo kimesimama, lakini tutasoma kwenye kitabu cha Yuda. Mikaeli mkuu akasimama kipindi cha Musa. Musa amewatoa Wanaisraeli katika nchi ya Misri, Amesafiri nao hata bahari ya Shamu imegawanyika, lakini ilipofika sehemu ya mto wa Meriba akazungumza, akamkosa Mungu katika utamshi ule. Biblia, shetani akaanza kufuatilia kwamba huyu ni mtu wangu, nitamkamata kwa sababu amekosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu anasemaje? Malaika siku amekufa Musa, malaika alisimama. Mikaeli hakumuomba shetani, alihojiana akamwambia Mungu nakukemea, achia mwili wa Musa, huwezi kubeba. Haleluya. Nimesimama nasema mwili wa Zakaria shetani hana mamlaka ukamata. Lipo neno la Mungu, hatasimama mwanaume. Mwili wa Musa, wa Zakaria hautasimama na mapepo, hawatasimama majini, hawatasimama waliobeba, hawatafaulu. Neno la Mungu litasimama, litahakikisha, mbingu zitahakikisha huu mwili unaenda kaburini. Hauendi kutumikishwa, hauwezi kufanya nini, utaenda kaburini kama waliokufa watakuwa wamelala katika Bwana. Hata ninakwambia maandiko hayakusaza kitu. Wakati ukifa katika hali zote, maandiko yanapenya. Hata huko maandiko yanapenya na kuhubiria mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Bwana akitaka aishi, angeendelea kuishi. Hata Mungu akisema umefika wakati wako, hatuhesabu njia ya kupita. Wengine wanapita njia hii, wengine wanapita njia hii. Hapa duniani ni wapitaji, sio petu hapa, tusafiri wote. Oh, Bwana Yesu aliye hai, nani anayezungumza? Nani anaweza kasema sisi ni wapitaji? Hasa unaposafiri kwa bajaji ni safari, kwa pikipiki ni safari. Haleluya! Unaenda kwa basikeli ni safari, safari ni kuondoka. Haleluya! Mtumishi wa Mungu, huyu kamanda ameondoka. Haleluya, haleluya. Ingenipatia shida, wangesema tumemkuta George alikuwa na baka, halafu akamuua huko kwenye kubaka huko. Hata injili hapa nisingehubiri, ningebidi nijikunje nikae kinywa, kwa sababu wamekamata kwenye uzinzi na wamempiga huko. Lakini George hatujui kilichokuwa, amejiondoa. Haleluya! Kifo cha kujinyonga sio kizuri, lakini hajabaka, lakini hajaiba, lakini hajafanya nini ujangili, amefanya. Haleluya! Anasema naenda, ameenda ofisini mwake. Jumapili alihubiri maneno ya Mungu, akawakaza washirika wake imani. Nataka niwaambie kina dada, washirika wa kanisa hili, msihofu, baba yenu ametangulia, sisi tunapita tu. Msihofu wala msilie, machozi hayapo. Tutamsindikiza kwa nguvu zote, tutamsindikiza kwa mamlaka yote. Hakuna atakayepinga, hakuna atakayezuia. Sisi tuko tayari kumsindikiza, maana tunangoja siku ya kwetu na sisi. Unajua, ningesimama niseme kwenye kifo hiki kikufundishe uweze kupokea. Tunaamini katika wengi katika msiba huu wataachana na dhambi, watamwamini Yesu. Katika msiba huu wenye shida, mazao mengi yatazalikana. Mbegu isipokaa chini, isipokufa, haiwezi itakaa hivyo hivyo, lakini ikifa itazaa mambo mengi. Naitwa Mchungaji Kasambala. Wote ambao mmeumia, sisi sote tumeumia, na mimi nimeumia, lakini hatuna jinsi kuzuia kifo. Kikifika kimefika. Haleluya.
Poleni wafiwa, poleni kanisa, poleni wanakijiji na watu mbalimbali mliotoka mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali. Nimesimama hapa kama mwenyekiti wa CPCT.
Wachungaji waliokuwepo mahali hapa, niseme yapo maswali, lakini mwenye majibu ni Mungu. Mhubiri 1:9 anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Tunaweza tukawaza sana hata kibinadamu ukajikuta tunatoka nje ya mfumo, lakini ngoja tumwachie Mungu.
Maisha haya ni mafupi, lakini wenye akili wanamtafuta Mungu. Our life is just a short. You have to use wisdom and understanding how to find Jesus where he is. Ni vizuri kuwa na akili ya kwenda kanisani, na hasa wanaume. Twendeni kanisani tumtumikie Mungu. Wanaume waliotutangulia ambao hawakumtumikia Mungu achana nao. Wewe nenda kanisani, makanisa yako kibao katika mji huu wa Tunduma.
Ni mwenyekiti wa machifu wilaya Momba. Baba mimi na wewe mama, ebu tumtegemee Mungu kuliko vitu vyote, na ebu tumsamini mme, ebu tumsamini mke. Haya mambo haimpendezi Mungu. Juzi naongea kwa niaba ya baba chifu wa nchi ya Unyamwanga. Juzi tumemzika mchungaji wetu, mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu, leo huyu wa pili. Lakini ukiangalia sana na kuchunguza ndoa zetu, hebu tuvumiliane watu wa Mungu. Hebu tuchukuliane mizigo, hakuna aliyekamilika. Hili sehemu ni kama nakemea, hata kama sio mchungaji, lakini hakika nataka niliseme hili linaumiza. Tuwapoteze watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu kila leo, kila leo, kila leo, ili iweje? Ili iweje? Mungu hapendi. Hebu tuchukuliane. Hebu tulione kwamba mimi kama mwanaume, kama mmeo, mimi ni mdhaifu na mimi sijakamilika. Vumiliane, ndoa tuvumiliane, watu wa Mungu. Wachungaji wanatuhubiri sana hawa.
Nelson Mlwafu ndiyo mwenyekiti wa serikali wa mtaa huu. Kwa wingi, kwa umoja, wananchi wote kutoka sehemu mbalimbali, wananchi wa mtaa huu, wananchi wa Kibalozi namba 1, asante kwa ushirikiano na kazi kubwa mnayoifanya Kibalozi. Zaidi sasa hivi tunapoendelea na shughuli tunategemea tutakula. Asante balozi kwa utaratibu.
Za kipekee wana Tunduma na washukuru, na Mungu awabariki sana. Ninajua Zakaria mlimpenda sana sana, lakini Mungu ndio aliyempenda zaidi. Kwa Mungu sisi hatuna majibu. Mwenye majibu ni Mungu tu peke yake. Nimekaa chini yenu kwa maneno machache haya, kwa kazi kubwa mliofanya wana Tunduma. Mungu aendelee kuwapongeza na kuwalinda. Nimesimama hapa ni kaka yake, yupo kaka yake mkubwa ndio mimi wa pili. Hapa nilipo nimetingwa. Zakaria amenipa kidonda mwilini kikubwa. Nimemuuguza juzi kati hapa, alikuwa analala kwangu. Na nyumbani kuna mama mzazi alipata ajali, yupo kitandani. Ndio maana mnatuona wachache hapa, mnaniona niko peke yangu na wanangu, lakini familia iko nyumbani kwa ajili ya mama na kusubiri msiba wa Zakaria. Kwa ni waombe wana Tunduma, kwa michango yenu mliochanga, Mungu akatangulie kuangalia kilicho mlichotoa. Kwa mawazo yenu, kwa kuhangaika kwenu, kwa kulala nje na njaa kwa ajili ya Zakaria. Mungu atie nguvu. Lakini kwa maombi yenu nina hakika tutafika salama. Na nimeongea na wachungaji kwamba msiba hapa bado utakuwa unaendelea. Mtakao baki hapa, kule msiba utakuweko na hapa utaendelea.
Nawashukuru sana. Natamka kauli hii ni kwa niaba ya wananchi wa shina hili namba 1, shina la Amani. Tunawashukuru wananchi wote mliotoka mbali mbali, sehemu mbali mbali kwa ajili ya kuja kushirikiana nasi katika maombolezo ya msiba huu wa ndugu yetu Mchungaji Zakaria Mbyopyo George. Nichukue nafasi nyingine tena kuwashukuru wale wote ambao wamehusika na swala la michango mbalimbali, rambirambi zote zilizotolewa hapa. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki na akawazidishie pale mlipotoa. Kipekee ni washukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa michango yao, Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee vile vile nishukuru sana kwa ajili ya wachungaji, nikianzia maaskofu hata wachungaji ambao tumejumuika nao toka jana, tuko nao hapa na hata hawajachoka. Asubuhi ya leo wamejihimu hapa kwa ajili ya kusubiri jambo hili la kumsindikiza mwenzetu anayekwenda kuzikwa huko Tukuyu.